Dad, why are they stopping me from coming in, huh? I just want to come back home afu nijue hali ya Happy.
Wewe hujasikia kuhusu issue ya Bisikitu na Doris?
Kwa hiyo na maana hiyo issue ndio imewatoa huko kote mpaka mmefika hapa.
Kulikoni wewe mpaka uanze kwenda kwa bibi?
Nafatizia swala la Kashaulo.
Haya, ni mtu gani alotoa taarifa kamili kwamba huyu bwana yuko sehemu fulani? Nani alotoa hizo taarifa?
Ondokeni bwana.
Nahitaji kuzungumza na wewe ukiwa peke yako.
Hakuna siri kati yangu na Tesa.
Namwambia yote, sasa kuna faida gani? Kuwa wazi tu kuyazungumza.
Kashaulo yuko wapi?
Mimi ndio chanzo cha haya mateso yote, lakini sina namna. Nisamehe sana Happy, unateseka kwa ajili yangu.
Mtazamaji wa TDL 24 Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kwa uzuri sana, lakini zaidi pia hata kwa ajili ya kuendelea kuifuatilia tamthilia hii ya Huba ambayo kwa namna moja ama nyingine bana, mambo mengi sana yanaendelea kujiri ama kutokea katika tamthilia hii. Kama jinsi ambavyo tunafahamu mara baada ya JB sasa kuweza kukiuka yale masharti na hatimaye sasa hivi yupo katika mazingira ambayo ni magumu pamoja na mpenzi wake Happy ambaye kwa namna moja ama nyingine tayari Happy hali yake bado inaendelea kuwa mbaya zaidi, lakini katika hatua ambazo zimepita tumeona Happy akiwa katika mazingira ambayo ni magumu, vile alivyokaa ndivyo hivyo hivyo, lakini katika hatua nyingine ambayo imefuata tumeona hapa Happy ameweza kubadilisha nguo baada ya muda mrefu sana kuweza kuketi bila ya kuweza kubadilishwa nguo, lakini hatimaye sasa ameonekana akiwa tayari amebadilishwa nguo. Lakini kwa upande wa JB jaribu kuweza kumwomba radhi Happy kwamba mimi ndio chanzo cha haya yote, lakini sina namna, lakini nikukaribishe hapa, niko na rafiki wa faida, tujaribu kuweza kuiangazia bwana Huba kwa siku ya leo, mambo ambavyo jinsi ambavyo yanazidi kuendelea. Tumeona kwa upande wa Doris naye hali imekuwa si shwari tayari, ule uchizi ameshaupata uchizi sasa. Nini kinakwenda kutokea hapa, rafiki wa faida?
Okay, asante sana. Naona kama umeshagusa kote.
Yeah, nimejaribu kutizama tu kuiangalia.
Naona kama ushafagia kote. Sasa bana. Nikianza na upande wa Doris. Story ya Doris bana, it is worse. Yaani ni ya moto sana.
Okay.
Na kwenye maisha ya kawaida haya tunaishi na watu aina mbalimbali. Unaweza kupata picha unamuona jirani yako ana jumba fulani vizuri, then mwisho wa siku unamuona ni kichaa, ni chizi.
Maisha mazuri.
Ndio ambayo imetokea kwa Doris pamoja na mama yake Bicha usiku.
Okay.
Issue ambayo ilitokea pale, mizimu ilikasirika. Umeona bwana? Wao walikuwa hawataki kuonana na Nandi.
Na Nandi baada ya kumpiga nyundo, kumgeuza kuwa mbuzi.
Ehe, kumpiga nyundo. Kumgeuza kuwa mbuzi. Lakini issue nyingine ambayo imeweza kusaidia hapa kwa njia moja ama nyingine, Nandi baada ya kugeuzwa kuwa mbuzi alipatikana kwenye kijiji fulani hivi msituni huko, akaokolewa na wanakijiji. Kwa baada ya kujifungua alifanyiwa tambiko kwamba yoyote amefanyia kitu kibaya lazima atapatwa na madhara.
Okay.
Baada ya harusi tulimuona Doris akiwa yupo kwenye kile chumba kwamba afe, afe. Tukajiuliza ni nani? Ni Roy ama ni Nandi ama ni mtoto wa Nandi?
Mtoto wa Ruby au ni wa Nandi? Okay.
Mtoto wa Nandi ni Rumi. Rumi.
Okay.
You understand? Then baada ya pale sasa wametoka kwenye kile chumba, mama katoka yuko sebleni, binti katoka, wanaanza kucheka. Kajua labda ni vicheko vya kawaida, labda kicheko hivi cha mafanikio.
Kumbe.
Kumbe walikuwa washapigwa na kitu kizito. Kwa hiyo wakafanya fanya vitu vya ajabu pale. Baada ya hapo wakaanza kukimbizana kwenye motokasi barabarani huko, ndio wako mtaani. So what will happen? Manake hata Roy mwenyewe tayari ameshaambia bwana mkeo tayari yuko huko, akamwambia sitaki kusikia kitu chochote. Tulimuona leo Jude pamoja na Tima wameenda kumwambia bwana vipi, mbona tunasikia 1 2 3? Akamwambia usinihusishe na kitu chochote ambacho kinahusiana na watu. Je, ndio Bicha usiku pamoja na Doris wameshakuwa hivyo? Maana kuna muona nani bwana, si moja ngumu sana. Sijui hata wamebeba kiasi gani.
Okay.
Kugaragara kwenye mitope si mchezo.
Ili si ngumu kweli kweli.
Si mchezo, si mchezo. Umeona bwana, kwa hiyo iko hivyo. Lakini coming back kwa Happy pamoja na JB, man.
Mm. Mm.
Yaani ni noma yani.
Okay.
Baada ya harusi ile pale tulikuwa tunauliza, so kuna issue gani, mbona issue kama hii kubwa imetokea lakini hakuna harakati zozote za wao kwenda polisi.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani hata mwenyewe ulijiuliza kwenye hiyo hapo, yeah.
Yeah, of course.
Polisi this time around walienda.
Mm.
Umeona bwana, akazinguliwa na Mr. Pimbi. Akamwambia bwana, humu ndani hakuna kitu, hakuna kitu chochote.
Okay.
Kwa tunajiuliza, bwana bwana akiingia mle, maana ile jumba sio la ajabu.
Mm. Mm.
Ameambiwa mle ndani atoe watu wote mpaka mtoto wake.
Mm.
Na Nelly pia leo tunamuona anajaribu kumpigia baba yake simu, anamwambia bwana vipi, mimi nataka nikuone.
Toka kuingia. Mm. Mm. Mm.
Lakini mbali nayo pia nataka nimuone Happy pia, mama yake wa kufikia.
Mm. Mm.
Umeona bwana, hali ya Happy sio nzuri na tumemuona kabadilishwa nguo.
Yeah. Mm.
Umeona bwana. Na jamaa ameamua kujishusha sana. Akamwambia bwana nisameheni, yani nisameheni sitarudia tena.
Mm. Anaomba msamaha mizimu.
Anaomba msamaha bwana. Unajua hivi vitu tunaona, tunataka kuishi vizuri na lakini kila kitu bwana kina gharama yake.
Okay. Mm. Mm. Ndio iko hivyo.
Yeah, iko hivyo.
Mm. Like, mm.
Hii hapa labda ni downfall ya JB, I don't know.
Mm.
Hatujui. Kubwa kuliko kupitia mboni mbili za macho yako, wewe nenda kajisogeze tu saa 3 kamili usiku kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo.
Mm. Okay.
Kisimbusi ni DSTV. Umeona bana, iko hivyo. Lakini bali nao pia kuna picha niliona Devi ameenda kule kwa kibibi kamkwida mkewe kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana? Mkewe sasa hivi anatoka na bodyguard wake. So kuna kitu gani ambacho kitatokea leo?
Nice.
So huba ni ya moto sana.
Okay. Mm.
Tukizungusha shilingi huku na huku, jua kali na huba.
Ilipofikia ni ya moto kweli kweli. Mm. Mm. Mm.
Huba man. Bonge moja story.
Lakini pia ukiangalia Nelly kama ambavyo umesema kwamba anahitaji kuingia kule kwenda kumuona baba, lakini pia kumuona Happy. Nini kitakwenda kutokea? Nelly ataruhusiwa kuingia kule kwenye kile chumba cha siri au itakuwaje?
Man. Hawezi kuingia. Yaani Nelly kwa sababu mbali na Nelly mwenyewe kuwepo pale, yeye hajui baba yake kwamba ana chumba cha siri kule ndani.
Mm. Okay.
Na baada ya Happy hawezi kunyanyuka.
Mm.
Kwa sababu akinyanyuka tayari siri yote itakuwa imefanya nini?
Mm, imefichuka.
Imekwisha kufichuka.
Mm.
Na hata kama atanyanyuka atakuwa hayuko sawa. Anaweza kama amepoteza kumbukumbu ama vipi.
Okay. Sawa mtazamaji, iko hivyo bwana. We kikubwa zaidi saa 3 kamili basi jisogeze pale, utapata nafasi nzuri ya kuweza kuyaona mengi. Tumejaribu kuweza kuyatizama kwa uchache, lakini basi zaidi usiache kusubscribe, lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli hii ili kusudi basi familia yetu iendelee kuwa kubwa, kubwa zaidi na zaidi. Asante sana.